E bwana, sikwambie mtu, kuna ile kauli ambayo inasema kwamba mwanaume siku zote ni mtamu na mwanaume siku zote anauma sana, na hii kitu hapa bwana kimeweza kudhihirishwa na TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady. E bwana, watu hawa hapa wameonekana wakimgombania Diamond Platnumz kinaga ubaga kwa hali yoyote ile, ili mradi tu kila mmoja aonekane yupo juu kwa mtu mzima Diamond Platnumz kuliko mwenzake. Lakini tu hapa bwana nikwambie tu kwamba kuna vitu vingine havina ubishi, na ukiwa wewe unabishana unakuwa unabishana tu bila fakti, lakini kila kitu kinajionekana wazi kabisa. Mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi roho yake iko wapi? Ipo kwa TanashaDonna Oketch au ipo kwa Zari the Boss Lady? Ukiachana na wote hao, kama vile wote pia wanamkubali mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia kuna mmoja ambaye anaonekana kumkubali zaidi mtu mzima Diamond Platnumz kuliko mtu mwingine. E bwana, tu nikwambie pia hii ni sehemu yako ya kijanja kabisa ya kuweza kupatia mastori ambayo wewe hauwezi kuyapata sehemu yoyote ile. Nazungumzia Dar_Live_Trends, chama la kijanja kabisa. So ili uwe wa kwanza kupata habari zetu bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili ujue kitu gani ambacho kinaendelea ama kina happen hapa Bongo, lakini pia nje ya Bongo, nikimaanisha Kenya, Uganda na sehemu nyingine zote. E bana, sasa nikwambie tu kitu kimoja hivi, ni kwamba bana Zari na TanashaDonna wameonekana wakiwa kwenye baro kubwa sana la kumgombea mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini si kama wote wanamgombea mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hii yote, maneno yote haya yanatokana na kile ambacho tu kimeweza kuhappen siku za hivi karibuni kati ya TanashaDonna Oketch na Zari the Boss Lady. Basi bwana, story ilianzia hapa baada ya TanashaDonna Oketch kutoa nyimbo yao yeye na Official Masauti ambayo inajulikana kwa jina la Liar. Mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuona ile nyimbo na aliweza kuisifia na kusema kwamba ni nzuri. Hivyo aliweza kwenda kucomment kwa TanashaDonna Oketch na kusema kwamba I love this song, alafu akaandika we missed you. Umeona, baada ya kukaa muda mrefu kidogo akaamua afute ile comment, kitu ambacho kwa kweli watu wengi walishindwa kuelewa kwamba ni sababu gani ambayo ilimfanya mtu mzima Diamond Platnumz aweze kufuta ile comment yake pale, na kitu kile pale kilimfanya yeye kilimfanya na watu wengi waweze kudefine. Lakini pia kitu ambacho kiliweza kutokea baada ya hao, baadaye tukaja kuona TanashaDonna Oketch na Hamisa Mobetto pia kumbe walipeana kazi. Basi sasa hapo sasa ndo kitu ambacho kiliweza kumtibua Zari the Boss Lady na kuona wasintanie nyie msintanie. Basi Zari the Boss Lady aliamua kuposti bonge la gari akiwepo yeye, afu akaliandika baba lao, kitu ambacho bana watu wengi wakasema Zari, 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 Zari utapata tabu sana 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 katika kizazi hiki cha nyoka, kwa sababu siku zote Zari the Boss Lady ameonekana kutokubali kushindwa kabisa bato lolote linalotokea kati ya baby mamazi wake na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zari akaamua kujibu mashambulizi yale kwa kuposti picha ya gari na likiwa limeandikwa baba lao, kitu ambacho watu wengi wakasema Zari, Zari, Zari anajibebisha kwa mtu mzima Diamond Platnumz ili aonekane kwamba yeye yupo juu kuliko TanashaDonna Oketch. Lakini kitu ambacho Zari anapikiwa au amezidi kufunikwa na TanashaDonna Oketch. TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote hamshobokei Diamond Platnumz, bali Diamond Platnumz yeye ndio huwa humshobokea TanashaDonna Oketch, kwa sababu tumeona hata ile juzi mtu mzima Diamond Platnumz yeye ndiye ambaye aliandika maneno kwa TanashaDonna Oketch, lakini TanashaDonna Oketch akamute kama kawaida, lakini Zari yeye ndio ambaye anajishongorontoa, mara andike hivi mara afanye vile, kitu ambacho yeye ndio inakula kwake mwenyewe, wala si kwa mtu wala si kwa TanashaDonna Oketch.
Lakini bana, asikwambie mtu bana, kitu hiki hapa kimekuwa cha kuchekesha kidogo, kwa sababu tumemwona Zari the Boss Lady kama vile hatulii. Zari the Boss Lady amekuwa kama vile akitangatanga, amekuwa kama vile ana kijidudu ambacho kinamsokolokwanya, kwa sababu ameonekana siku zote kama vile anakuwa anamtaka sana Diamond Platnumz arudi katika maisha yake kwa mara ya pili, kwa sababu kila dalili zinaonyesha kabisa Zari the Boss Lady amekuwa akimtaka sana Diamond Platnumz, na kitu hiko hapo bwana kimeweza kujenga mambo mengi sana, kimeweza kujenga fikra nyingi sana kwa watu wengi na kusema kwamba mtu mzima Diamond Platnumz, kwa vile ambavyo Zari sasa hivi anajiweka ni ngumu sana mtu mzima Diamond Platnumz kurudi kwa Zari the Boss Lady, lakini kwa vile ambavyo anajiweka TanashaDonna Oketch, Diamond Platnumz ni rahisi sana sana kurudi kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaangalia kitu ambacho sio bora. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaona TanashaDonna Oketch ni bora sana sana kuliko Zari the Boss Lady, na kitu hiko hapo kinamfanya awe juu sana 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 TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo kinamfanya apendwe sana sana TanashaDonna Oketch kuliko Zari the Boss Lady. Bana, mambo yamezidi kuwa hatama, mambo yamezidi kuwa matamu kweli kweli, kwa sababu unajua baby mamas wa mtu mzima Diamond Platnumz wamekuwa wakichangamsha sana na wamekuwa wakichangamsha sana Afrika kwa vile vituko ambavyo huwa wanavifanya, lakini not that kwamba TanashaDonna ni mwanamke ambaye anaonekana matured, hajawahi kutoaga kituko hata kimoja wala kutoaga faida hata siku moja. TanashaDonna nyie mtatrend na mambo yenu, lakini yeye hata siku moja hatii neno. Tunaona kabisa TanashaDonna watu wanaandika mambo mengi, lakini yeye yuko busy na mambo yake, na akiamua kumposti mtu fulani anamtaka yeye atamposti, akiamua kucomment kwa kitu ambacho yeye anachokitaka yeye ana comment. Na siku zote TanashaDonna amekuwa akicomment sehemu ambazo yeye anaona kabisa kwake zinafaa na zina positivity nyingi kuliko sehemu ambazo anaona zina negativity. Akiona sehemu kama vile ina utata, basi yeye hapelekagi comment yake pale, anaamua kukausha zake, na kitu ambacho TanashaDonna amekuwa akisifiwa sana. Lakini bwana, kwa Zari the Boss Lady, sehemu ambayo anasifiwa haongei chochote, lakini sehemu ambayo anapondwa ndo utamuona kwenye peji za udaku akidanga kule. Siku zote unajua bwana, Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye kusema za ukweli amekuwa sana akiwazingua wa TZ, kwa sababu Watanzania wengi walikuwa wakimweka Zari the Boss Lady katika kundi la wanawake ambao ni worth, wanawake ambao ni bora sana kwao, lakini at the end of the day Zari the Boss Lady amekuwa akiwatia aibu sana Watanzania, kwa sababu Boss Lady huwezi kuwa busy na kwenye peji za umbea na kufuatilia mambo watu wanaoyasema, na kitu hicho hapo Zari the Boss Lady amekuwa akionywa sana na peji pia za umbea na kuambiwa kwamba wewe hautakiwi ufanye ama ufuatilie peji za umbea kwa sababu wewe ni boss lady, endelea kufanya mabiashara yako sana sana. E bana, mtazamaji wangu, na uhakika kabisa utakuwa na maoni yote, naomba uyatoe hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.